Ya maziwa. Hiyo nipige kachai.
Ernest.
Hivyo ndo waliweka watu wa
Na inafaa kuwa?
Ernest, E R N S T.
Oh. Hii kama hizi maanesta shule.
Anestas Boys.
Sasa yako yeye ni Anesta. Kama mama yako anakuitanga Anesta.
Usijui.
Mimi nasikianga akikuita Ernest.
Ah, Kinuthia. Sasa nigotee nani?
Ah,
Wache kwanza wewe tusaidiane saa hii.
Eh.
Ah, vipi?
Eh.
poa poa.
Nilikuwa nataka maziwa.
Maziwa
Nataka nusu.
niko na ya packet, niko na kupima. Sasa ni
Nataka ile ya kupima. Nimekunywa strong hii bana, inanileta juu.
Strogi pia ni nguvu, lakini hii maziwa ya kupima mimi nauza 35.
Ah, 35.
Ah, nusu lita. Lita ni 70 bob.
Lita ni 70. Ah, lakini hata mimi ukiniangalia hivi sijafika ile full, mimi bado niko nusu hapa hivi.
Eh, huko nusu. Sasa wewe ni 35.
Niwekee hiyo nusu.
Sasa ndio kama umejileta hivi hata una kitu penye nitakuwekea wapi?
Sasa unajua mimi sikuwa nakunywa maziwa, nilikuwa nakunywa strong hivi. Sasa hata mahali kwa kuweka maziwa si.
Unakaje kama ndama inaingia kwa mama inanyonya, unafaa ukuwe na kitu unaleta.
Niwekee kwa zile karatasi.
Unataka nishikwe wewe? Unajua serikali.
Ati usiku. Hapa hawezi kuja hapa, hawatajua umeniuzia.
Lakini mimi nikiweka hizo karatasi hapa wakuja wapate zo nitawekwa ndani. Unajua faini ya hiyo kitu ni pesa ngapi?
Ah, ngapi?
Hey, elfu hata 100.
100.
Yeah. Na ni karatasi kadogo ka 10 bob.
Ah, hizi. Si uniwekee basi leo, kesho nitajipanga, nitaenda niokote chupa.
Mimi sina hiyo karatasi na siuzi, labda hata wewe ni mmoja yao unataka kunishika hapa unajifanya.
Hapana, mimi sasa nakuzika nini? Hata sina pigo.
Wanakujanga hivi tu vile wewe umekuja. Sina hiyo karatasi, labda ununue chupa.
Sasa umeanza kupiga biashara zingine hazinifurahishi. Kwa hivyo unakataa kutuwekea kwa karatasi tununue chupa.
Karatasi hiyo mimi nimekataa, ni serikali imekataa, hata wewe unajua. Sasa mimi serikali ikikataa karatasi, mimi naweka chupa hapa ya maji, wewe ununue 10 bob tu peke yake.
Lakini hiyo mambo iliisha. Na 10 bob.
Yeah, 10 bob.
Ah, hapana. Juu mimi ni customer yako, fanya hivi.
Yeah.
Nipee basi kwa hiyo chupa, niende niweke maziwa, nikipika chai nitakuletea chupa.
Chupa na wenye wengine nitawapea na nini, nitawapimia na nini?
Nafika nikiweka tu maziwa kwa sufuria, ninarudi hapa nikupee chupa yako.
Customer bwana, hapana. Let unafaa ukuje na kama ukienda shopping unafaa uende na handbag yako.
Ah, lakini sasa unajua kama wewe ni unakataa, mimi kwanza ni wewe unakataa kuniwekea.
Si mimi nakataa. Sasa nakuwekea, enda leta kitu. Enda kwako ni hapa karibu, kimbia ulete hata
Sasa nitafanya nini? Si basi unipee chupa basi kabla niende niache chai kwa jiko, alafu sasa nikuletee chupa yako.
hapana. Mwingine atakuja pia na mwekea na nini bwana. Wewe enda leta hata sufuria.
Wewe unataka maziwa?
Ah ah.
Ah, huyu hataki maziwa, nisaidie na chupa.
Si huyu anataka, sijasema huyu anataka. Customer mwingine ako hapo juu anakuja. Hapo ni wewe kuja na sufuria.
Acha basi nikuje na sufuria. Lakini ni leo tu hata hiyo naweza sema nikunywe strong. Ni leo tu.
Kuja tu nikuwekee maziwa. Nitakuwekea, siwezi nyima wewe maziwa.
Sasa lakini sasa hufai kuniuzia chupa. Unafaa ili kesho nirudi hapo unafaa unipee chupa niende niweke maziwa kwa.
Chupa sasa mimi nitatoa wapi chupa? Si hata mimi nanunua.
Ah, hujanunua. Unanunua aje?
Nitatoa wapi chupa? Chupa mimi sitengenezi. Na itafikaje hapa hata ukifikiria kweli.
Yenyewe acha nikuje basi.
Na sawa, leta hiyo nini?
Sawa.
Leta kitu. Sasa unaona huyu jamaa ana nini? Mtu anafaa kuja na kitu bwana, nimwekee nini?
Eh.
Maziwa.
Watu wako wazimu hii Kenya.
Eh, bwana. Unaona?
Mm.
Nafaa mtu anakuja na kitu, mimi namwekea, anaenda na tunamalizana.
Eh.
Sasa akiniambia nimpee chupa bure, mimi natoa wapi chupa?
Na hii si kampuni.
Na hii si kampuni inaunda.
Eh.
Eh? Ala, si ni bala.
Eh.
Eh, sasa hata ukienda shopping supermarket, si unanunua hiyo karatasi, unawekewa vitu zako kama box,
Eh. Mm.
A few moments later.
unaenda.
Eh.
Sasa hivi pia ni watu wanafaa wa embrace wakuwe okay.
Mm.
Ni venye nilikuwa nimeamua nikunywe chai wewe. Hii sige niwekee hiyo maziwa sasa.
Okay. Yaani mpaka umeleta sufuria nyeusi ala.
Ah, sina shida kwa jiko bana.
Eh. Sasa maziwa nikuwekee hapa.
Eh.
Alafu kesho utajua sasa utakuja. Si ndio?
Nitakuwa nakuja na sufuria.
Utakuwa unakuja na sufuria.
Mimi siwezi nunua chupa.
Huwezi nunua chupa.
Eh.
Uchumi mbaya.
Ah, uchumi mbaya.
Uchumi mbaya kweli.
Hebu sasa ni chupa nitanunua ama ni chumvi?
Hiyo 10 bob inatosha chumvi.
Hiyo 10 bob inatosha chumvi.
Na ni ukweli ama veriti mbili.
Ama hata keki. Kwanza hata nakunywa chai na nini.
Ama sasa hata utakunywa chai na nini kweli?
Lakini hata niko na 35.
Hmm?
Wacha
Sasa 35 si ni maziwa, sasa keki ukunywi.
Ai.
wacha nikakunywa chai na mdomo.
Na mimi si ulisema utanibaia hadi.
Sasa mimi nilikuwa na 35.
Nini
Ai.
Unaona hata mimi chai naenda kukunywa hivyo na mdomo.
35?
Sina pesa ingine mimi.
Ai.
Allah.
Ama unitolee 5 bob umpe lollipop.
Natoa wapi 5 bob? Hebu toa maziwa ya 5 bob hapo. Uchumi mbaya, uchumi si muli serikali mlipiga kura.
Wacha hayo. Hayo wacha kwanza basi niende.
Eh, sawa.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Mm.
Unaona huyu jamaa anataka mpaka nitoe maziwa ya shilingi 5.
Eh.
Eh, hiyo na unaona inawezekana kweli?
Ah, venye nyasi imekauka hadi ng'ombe.
Eh, nyasi imekauka, ona vile hata hakuna nyasi hapo.
Ai. Mm.
Ng'ombe hata itoi nusu kikombe.
Eh.
Hii. Nawezaje nunua chupa shilingi 10? Nakosa ya mandazi ninunue chupa shilingi 10. Ati shilingi 10. Ai. Kwani sufuria nilikuwa nanunua za nini? Si maziwa imefika kwa nyumba. Hii nimesave shilingi 10.